Tukizidi kuangazia mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema kwamba njia pekee ambayo itamfanya Rais wa Urusi Vladimir Putin kuja kwenye meza ya mazungumzo ni kushambulia jamii ya Urusi na kuharibu maisha ya starehe yanayoongozwa na watu wa kawaida. Zelensky aliyasema hayo katika mahojiano na shirika la habari la CNN yaliyopeperushwa hewani siku ya Jumapili. Putin hataki kufanya mazungumzo ya amani ili kumaliza mzozo kati ya nchi hizo mbili, alidai Zelensky, akipendekeza kuwa maoni ya watu wake wa nyumbani pekee ndiyo yanaweza kumshinikiza rais huyo kufanya hivyo. Nina uhakika kuwa anaogopa kitu kimoja tu, hakuna kiongozi, hakuna nchi na hakuna chochote anachoogopa Rais Putin, bali anaogopa jamii yake pamoja na watu wa Urusi, Zelensky alisisitiza hayo. Moscow kwa upande wake imekuwa ikielezea mara kwa mara utayari wa kufanya mazungumzo wakati wa mzozo huo, ambapo mapema katika uhasama huo pande hizo mbili kwa hakika zilikuwa karibu kufikia makubaliano ya amani huko Istanbul, lakini mazungumzo hayo yaliishia kuvunjika kutokana na shinikizo lililotolewa na uungaji mkono wa Magharibi kwa Ukraine. Tangu wakati huo, Kiev imechukua hatua nyingi kuzuia mazungumzo yanayotarajiwa kuanza tena, ikiwa ni pamoja na Rais Zelensky kupiga marufuku kwa uwazi mazungumzo na Moscow. Lakini hata hivyo, msimamo wa Urusi juu ya mazungumzo hayo umebadilika kufuatia uvamizi unaoendelea wa Ukraine katika mkoa wa Kursk wa Urusi ambao ulizinduliwa mapema mwezi Agosti. Shambulio hilo lilimfanya rais wa Urusi kuondoa pendekezo la kusitisha mapigano ambalo lilikuwa limewasilishwa mapema mwaka huu. Hapo awali, Putin alisema ataunga mkono makubaliano ya mara moja ikiwa Kiev itakubali makubaliano fulani ya kijeshi na kisiasa. Mabadiliko yanayoonekana katika msimamo wa Moscow yamefafanuliwa zaidi na maafisa wengine wakuu wa Urusi, akiwemo waziri wa zamani wa ulinzi na mkuu wa baraza la usalama la Urusi Sergei Shoigu, ambapo wiki iliyopita Shoigu aliishutumu Kiev kwa ugaidi wa hali ya juu juu ya majaribio yake ya kulenga kiwanda cha nguvu za nyuklia huko Kursk. Tamko hilo la rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky linakuja wakati ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin ametia saini agizo la kuongeza rasmi idadi ya wanajeshi katika jeshi la Urusi hadi karibu watu milioni 2.4, wakiwemo wanajeshi milioni 1.5. Ongezeko hilo la hivi punde linakuja baada ya amri kama hiyo mnamo Disemba mwaka 2023, wakati Rais Putin alipoongeza idadi ya wanajeshi katika jeshi la Urusi hadi zaidi ya wanajeshi milioni 2.2. Katika agizo lake la siku ya Jumatatu, Putin pia aliagiza serikali ya Urusi kutenga fedha zinazohitajika kwa Wizara ya Ulinzi kutekeleza ongezeko hilo ambalo litachukua rasmi idadi ya wanajeshi katika vikosi vya jeshi hadi milioni 2.3. Mara ya mwisho Rais Putin alipoongeza idadi ya wanajeshi wa Urusi, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alielezea kuwa hatua hiyo ni matokeo ya vita vya uwakala vinavyoendeshwa dhidi ya Moscow na nchi za Magharibi. Usalama wa nchi yetu lazima bila shaka uhakikishwe, Peskov alisema wakati huo. Hii inahusishwa na vita ambavyo nchi za Magharibi zinaendesha, vita vya uwakala vinavyojumuisha vipengele vya ushiriki usio wa moja kwa moja katika hatua za kijeshi na vipengele vya vita vya kiuchumi, vita vya kifedha, vita vya kisheria kwenda nje ya mfumo wa kisheria na kadhalika. Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia ilisema wakati huo kwamba upanuzi wa jeshi utafanywa kupitia raia ambao wanataka kwa hiari kuhudumu chini ya mkataba wa kijeshi wa Urusi. Wizara hiyo pia ilielezea kuwa uamuzi wa kuongeza idadi ya wanajeshi katika jeshi la Urusi ulitokana na tishio lililotokana na kuendelea kwa upanuzi wa NATO, ambapo wanachama wa kambi hiyo inayoongozwa na Marekani wamepanua kwa kiasi kikubwa uwepo wao wa kijeshi kwenye mpaka wa Urusi na kupeleka mifumo ya ziada karibu na mpaka na Urusi.